بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442 katika darsa ya risala kullu bid'atin dalalah للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia shubuhat muhassini albid'a waljawabu anha, shubuhat ambazo mara nyingi wale wanaosema kuwa kuna bid'a nzuri huzitumia kuwakanganya Waislamu na majawabu ya shubuhat kama hizo. Na jana tulizungumzia walillahi alhamdu wal minna shubha ya kwanza, na leo biidhnillah tutazungumzia shubha ya pili. Qala shubhatu thaniya hadithu ma ra'ahu almuslimuna hasanan fahuwa 'inda Allahi hasan, kile wanachokiona Waislamu kuwa ni kizuri basi mbele ya Allah pia kitakuwa ni kizuri. Na Sheikh hafidhahullah hapa amejibu kwa kifupi, nafikiri tutalieleza kwa undani zaidi, iwe ndiyo marejeo yetu insha Allah taala. Wakati wote inapokuja shubha kama hii ujue namna gani wanaovyuoni walivyoijibu. Qala warraddu ala hadhihi shubha huwa, kuirudi shubha hii raddi yake ni kama ifuatayo. Qala Ibn al-Qayyim an hadha al-hadith, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akizungumzia hii hadithi sema laysa min kalami rasulillahi wa inma huwa thabitun an Ibn Mas'ud. Maneno haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni maneno ya sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Hilo jambo la kwanza. Na hili si Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala peke yake. هذا الأثر لا يصح مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هي أثر هيصيحي ورفعيشكم متوم صلى الله عليه وسلم كما ذكر ابن القيم، بل هو من كلام عبد الله بن مسعود رضي الله عنه موقوف عليه. كوني أثر موقوف mwanzo. Hapa amenukuu maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kadhalika kuna maneno ya Ibn Abd al-Hadi قال روي مرفوعا عن أنس بإسناد ساقط والأصح وقفه على ابن مسعود. ابن عبد الهادي pia akaeleza kuwa hii athar imepokelewa marfuu kwa Mtume sallam kupitia kwa hadithi ya Anas, ingawa isnadi yake haisihi, bali kilichosihi ni kuwa hii athar ni mawquf kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhahu. وقال الزيلعي غريب مرفوعا ولم أجده إلا موقوفا على ابن مسعود. وقال الألباني لا أصل له مرفوعا. أين أصلي كوني حديث يمتم سلام، وإنما ورد موقوفا على ابن مسعود. Yatakana tufahamu kuwa la yajuzu an yu'arada كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم بكلام أحد من الناس كائنا من كان. أصلا هي تكان hiyo ni qaida kwa wewe Muislamu, haifai kuyapinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya mtu yoyote yule awe atakavyokuwa, hata akiwa ni sahaba amepinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifai kupinga maneno ya Mtume sallam ukatanguliza maneno ya masahaba. Na hapa mtu aweza kusema kama alivyotaja Sheikh Al-Mazru'i, fa idha qulta lilmubtadi'i hadha alhadith la yasih, ukimwambia mzushi kuwa hadithi hii haikuthubutu, qala hadha kalamu sahabiyin jalil min fuqaha'i as-sahaba faqawluhu mu'tabar. Mubtadi' atakwambia haya ni maneno ya sahaba, tena si sahaba tu, huyu ni sahaba katika fuqaha as-sahaba, Ibn Mas'ud alimu min ulama as-sahaba. Kwa hiyo maneno yake ni yenye kuzingatiwa, yana uzito wake. Waljawabu huwa أن ابن مسعود من أشد الناس على البدع وأهلها. Ibn Mas'ud ni katika watu walikuwa wakali sana dhidi ya bid'a na watu wa bid'a. فهل يعقل أن يقال أنه يقول بحسن بعض البدع؟ Kweli yaingia akilini kusema kwa Ibn Mas'ud apendekeza baadhi ya bid'a kuwa ni nzuri, yafaa kuzifanya? وهذا اتهام لهذا الصحابي في دينه, huko ni kumtuhumu huyu sahaba katika dini yake. Wanawavyuoni waeleza kuwa katika hii athar ma raahu almuslimuna أن الألف واللام في قوله المسلمون للعهد، بمعنى kuna watu wametajwa hapa ndio wanaokusudiwa hawa Waislamu, na ili hakuna hata khurafi mmoja atakusomea kuanzia mwanzo, sababu ajua utafahamu, huwa wakati hapa mwisho. Sasa pasikilize vizuri ndio utaelewa amemkusudia nani Ibn Mas'ud aliposema maneno haya, aliposema ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, alikuwa mkusudia nani? Kwa hivyo wanaovyuoni wanasema anna al-alif wal lam fi qawlihi al-muslimun lil-ahd wa huwa raji'un ila as-sahaba. Kwa yarejea hapa kuwa wanaokusudiwa nani? Ni masahaba. Waislamu hao wanaokusudiwa hapa ni masahaba. Fahumul maqsuduna huna kama yadullu lahu siyaq al-athar. Ukirudi katika siyaq hii athar utaelewa haya maneno. حيث قال ابن مسعود سيما إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد. Allah amezitazama nyoyo za waja wake akaupata moyo wa mtume wake Muhammad sallam ndiyo moyo ulio bora kabisa katika nyoyo zote za waja wake. Fastafahu li nafsihi, Allah akamchagua kuwa mtume wake. Fabta'athahu birisalatihi, akamtumiliza na ujumbe wake. Thumma nadhara fi qulubi alibadi ba'da qalbi Muhammadin, kisha akatizama katika nyoyo za waja wake baada ya moyo wa Muhammad sallam. Fawajada quluba ashabihi khayra qulubi alibad, akapata nyoyo za masahaba wake ndio nyoyo bora kabisa katika nyoyo za waja wake. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, akawafanya ndiyo mawaziri wasaidizi wa mtume wake. Yuqatiluna ala dinihi, wapigana kwa ajili ya kuitetea dini yake. Kisha akasema fama ra'a almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan. Kwa hivyo hapo Waislamu wanakusudiwa nani? Ni hawa masahaba. Wama ra'au sayi'an fahuwa 'inda Allahi sayyi, na kile ulichokiona ni kibaya basi mbele Allah pia ni kibaya.
Bado tena kuna riwaya nyingine iliyothubutu. وقد جاء في بعض الروايات كما في المستدرك الحاكم كنا زيادة وقد رأى الصحابة جميعا أن يستخلفوا أبا بكر. Kwa hivyo kumbe kile kizuri anachokusudia hapa ni kule kuchaguliwa nani? Abu Bakr as-Siddiq kuwa khalifa kwa ijmaa ya nani? Ya masahaba. Kwa kile walichokiona kizuri masahaba, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kizuri, kumaanisha hii ijmaa ya masahaba ni nzuri hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadha dalala wadhiha ala anna almurada bilmuslimina fi hadha al-athar as-sahaba. Kwa hapa iko wazi kuwa wanaokusudiwa waislamu katika hii athar ni masahaba. Tayeb. Na kuna mengine wameeleza wanaovyuoni katika hili. Sheria ya kurefusha nitakata kidogo ama niendelee? Acha nitaje. Wa mimma yadullu ala hadha kadhalika, katika dalili inaonyesha kuwa ufahamu huu ndio sawa, ikhraju al-a'immah al-musannifin lilhadith hadha al-athar fi kitab as-sahaba. Tizama hii athar yatajwa na waandishi wa vitabu vya hadith katika kitabu as-sahaba. Hii athar yatajwa pale, kama faala al-hakim fi al-mustadrak. Al-hakim katika al-mustadrak amefanya hivyo. Faqad akhraja hadha al-athar fi kitabi ma'rifat as-sahaba. Kitab ma'rifat as-sahaba kataja. Walam yurid awwalahu, hakutaja mwanzo wa hii hadithi, ametaja hii sehemu peke yake. Bal dhakarahu min qawli ma ra'a al-muslimuna hasanan, akaanza hapa kutaja kwenye hii athar kuanzia hapa. Fahadha yadullu ala anna Aba Abdullah al-Hakim rahimahullah ta'ala fahima anna al-maqsud bil-muslimina huna as-sahaba. Kwa Abu Abdullah al-Hakim pia amefahamu hivyo kwa tasarruf aliyofanya katika al-Mustadrak. Wa idha kana al-amru kadhalika faqad ulima anna as-sahaba ridwanullahi alayhim mujmi'una ala dhammi al-bid'i kulliha. Ni jambo lajulikana kuwa kwa ijmaa ya masahaba wamezisimanga bid'a zote. Walam yurwa an wahid minhum tahsin shay min albid'a, haikupokelewa kwa yoyote katika masahaba ambaye amesema hii bid'a hii katika dini, bid'a hii katika dini ni nzuri. Na chochote kilichokuja kutaja bid'a, tutakuja kuzungumzia ni'ma albid'a, kauli ya Umar Khattab tutakuja kuizungumzia insha Allah taala huko mbele, tuone wanaovioni watuambia amekusudia nini katika salaf. Kwa hakuna yeyote katika masahaba ambaye amependekeza chochote katika bid'a. Tayib, aweza kushindana na haswa hawa makhurafi huku kwetu, sema la, nyie muelewi lugha, al-alif wal lam ile pale laysat lilahd wa inma hiya lilistighraq, yani yaingia ndani yake waislamu wote, fayakunu tayib, hakuna wasiwasi, tutasema yakunu almuradu bihi huna madha alijma'. Kwa hiyo itakuwa yakusudiwa ijma' almuslimin, sio? Walijma' hujja, tufahamu kwa ijma' nini ni hujja. Qala al-Izz ibn Abd السلام, asema al-Izz ibn Abd السلام, in sahha al-hadith, ikiwa imesihi hii hadithi, falmuradu bilmuslimina, basi watakuwa wanaokusudiwa hapa hao waislamu ahl al-ijma', wallahu a'lam, ni wale watu wanaoangalia ijma' yao, wallahu a'lam. Tayib, hapa tuweza kuwaambia wale waliotoa dalili ya hii athara kuwa kuna bid'a nzuri. Kuna swali pengine labda tuwaulize, hal tastati'u an ta'tiya bibid'atin wahida ajma'a almuslimuna ala husniha? Hebu tuletee bid'a moja ambayo kwa ijmaa ya Waislamu wote wamesema hii ni nzuri, hakuna yoyote aliyepinga. Tuletee bid'a moja tu katika dini ambao Waislamu wote wakubaliana. Usije na uzushi ambao wewe umependekeza wewe, na wako wengi katika Waislamu ambao wamesema hii ni bid'a katika wanaovioni, ukasema maraahu, yani wewe ndio Muislamu peke yake, wale wengine sio Waislamu.
Na hawa ahlul bid'a wal iyadhu billah huwa wao wakikhalifu katika jambo lolote la dini wasema kuwa sisi tukhtalifiana na mawahabi, wataja hivyo. Hawasemi wapinga dalili, wao wakhtalifiana na mawahabi mpaka katika shirk ya kuomba maiti. Mfano, ukamfuata khurafi ambaye aabudu makaburi, aomba maiti, atakwambia wajua khilafi iliyoko baina yetu sisi na mawahabi katika swali si baina wewe na mawahabi, ni baina ya wewe na Allah. Wewe wapinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah ndiye aliyekuambia walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Kwa hivyo si wahabi aliyesema ni shirki, ni Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, na hili liko wazi kabisa, na aya ziko nyingi sana. Kwa sababu sisi tujikaribisha kwa Allah kupitia maana abuduhum illa liuqarribuna ila Allah zulfa. Hayo wameyazungumza Makuraish wakati wa Mtume sallam, na haikuwa hujja. Kwa si baina yenu nyinyi na mawahabi, ni baina yenu nyinyi na kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah chazungumza kinyume na nyinyi mnavyofanya. Jana mmeona clip, kuna hauli sijui ya Haddad nini washerekea mwaka sijui 20 na ngapi, yatabajjahun bihadha. Wallahi mmoja azungumza ni ami nafikiri, lakini kwa wao almuhimu ukiwa na wao utapewa nafasi uzungumze. Hadha rajul ami. Ashahid katika yale maneno aliyozungumza asema, msishangae nikiwaambia kuwa huyu Haddad ambao leo sisi tufanya hauli yake kumkumbuka yuko na sisi hapa. Fahamu? Yuko pamoja na sisi. Taib, dalili yako nini? Asema mimi nilikuwa nikimtumikia huyo Haddad, nafikiri yeye ni katika jamaa zake, kimtumikia Haddad. Kisha siku moja nimekaa na yeye tukasikia harufu nzuri ya misk, miski nzuri kabisa. Alafu asema Haddad akamwambia, waihisi hiyo harufu? Akamwambia harufu nzuri, labda kuna mgeni ankuja. Yule kijana anamwambia labda kuna mgeni ankuja. Anambia hizi ni katika roho za watu wema zinkuja kutuzuru. Umeelewa? Kwa wao waamini kuwa zile haula wanazifanya wale wanaowakumbuka pale waja kuhudhuria katika vile vikao na waone yale wanaoyafanya. Msikia vizuri? Wao waamini hivyo. Na waambie wale vijana fanyeni vijana, yani waangalie, maana hao vijana mtawakosa kwa maneno ya kipuzi kama hayo. Mwisho wale vijana watawaangalia, kuna mambo jamaa kidogo. Wajua vijana wa siku hizi hawadanganyiki kirahisi, eh? Si rahisi mtu kukubali fikra kama hizi za kijinga kijinga. Hebu niwaulizeni, Haddadi mbora ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa mimi nitakwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapokuwa kwenye haudhi yake kuna watu watazuiliwa kutokamana nini na haudhi, wasinwe katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaqulu ashabi, wale masahaba wangu, na hapa wanaokusudia ni wale waliortadi baada ya Mtume sallam wakapigwa vita Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, na wengine kusudiwa pia hapa katika ahlul bid'ah. Mtume sallam atakaposema hivyo ataambiwa na malaika nini? Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui yale walioyazua baada ya wewe kuondoka. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi hajui yale walioyazua wale waliobakia baada ya yeye kuondoka katika umma wake, hajui kumezuliwa nini, aambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, faaqulu suhqan suhqan ay bu'dan bu'dan lilladhina ghayyaru wa badalu ba'di, wale waliobadilisha dini baada yangu na wakaimbali kabisa. Chungeni watu wa bid'a, mtafukuzwa kwenye haudh sababu mabadilisha dini ya Allah. Alafu niulize, Haddad ni mbora kuliko Isa alayhi salatu wassalam? Atakapokuwa aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni Allah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu Faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Kisha akasema wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kwa Isa mwenyewe asema, akiri kuwa mimi ulivyoniondoa sijui walifanya nini baada ya mimi kuondoka. Kunta anta shahida alayhim, wewe ndio ulikuwa washuhudia yale wanaoyafanya. Ya Rabbi, mimi sijui walifanya nini, sikuambia hivi. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Sasa ikiwa Isa alayhi salatu wasalam ni mtume wa Allah na yuko hai, sisi tuamini hajafa, atakuja akhir zaman, hatuna shaka na hilo. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, hatuna shaka na hilo. Na amwambia Mola wake sijui kile walichokifanya, ni wewe ndio ulikuwa ushuhudia baada ya kuniondoa mimi, hajui walichokifanya. Sasa jamani, hivi hii Qur'ani yasema nini na hawa watu wafanya nini? Qur'ani yasema hivi, hawa watu wafanya hivi. Na huu ni mfano wa athari mbaya za uzushi katika dini ya Allah. Kwa tuonyesheni bid'a moja ambayo kwa ijmaa ya Waislamu wote wamekubaliana kuwa hii ni nzuri, moja tu tuonyesheni. Wallahi inna hadha min almustahil wala shak, ni jambo haliwezekani, hakuna shaka. Falaysa hunaka bid'a ajma'a almuslimuna ala husniha, hakuna bid'a hata moja kwa ijmaa ya Waislamu wote kuwa ni nzuri, hakuna. Bal inaqada alijma' fi alqurun alula ala anna kulla bid'atin dalalah. Hii ni kwa ijmaa ya salafu salih, karne za mwanzo hakuna ikhtilaf baina yao. Wala zala al-amru ala dhalika walillahi alhamd. Mpaka leo ahli sunna wakubaliana wote kuwa hakuna kitu chaitwa bid'a nzuri katika dini ya Allah. Hebu fikiria wewe, mtu atoa istidlal na maneno ya Ibn Mas'ud, na wakati Ibn Mas'ud mwenyewe ana maneno yaliyosihi kutoka kwake asema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dalalah. Huyo Ibn Mas'ud asema, itakuwa maneno yake yagongana. Ibn Mas'ud huyo huyo akataza watu kutoka na bid'a, awaambia ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dalalah. Msemaje bwana? Kumalizia kile alichokitaja Sheikh Al-Mazru'i hafidhahullah, asema thumma akhiran, na haya maneno nitakayosema hapa tushataja, anna kalama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ma'nahu huwa ma ra'ahu as-sahabatu jami'an hasanan fahuwa 'inda Allah hasan, kama tulivyotaja hapa yakusudiwa ijma' as-sahaba. ولذلك استدل به أهل العلم في باب الإجماع، wanawavyuoni wametoa hii athar ni dalili ya ijma'. ومنهم ابن قدامة في روضة الناظر والخطيب البغدادي وابن القيم وغيرهم. قال ابن حزم رحمه الله: واحتجوا في الاستحسان بقول يجري على ألسنتهم وهو ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. Hapa awarudi wale waliotoa hoja ya kupendekeza baadhi ya bid'a kwa kauli ambayo yapita katika ndimi zao mara nyingi kusema kuwa kile walichokiona Waislamu ni kizuri basi ni kizuri mbele ya Allah. Wa hadha la na'lamuhu bisanadin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hazm asema na sisi hatujui sanadi yoyote inayoelekeza hii athar mpaka kwa Mtume sallam. Inma na'rifuhu an Ibn Mas'ud, sisi tunajua hii ni mawquf kwa Ibn Mas'ud. Fihi ithbatu ijma'i almuslimina faqat, hakuna katika maneno haya isipokuwa kuthibitisha ijma' ya Waislamu peke yake. Shubha imeanguka ikuanguka. Kwa yule mwenye akili hii shubha imeanguka kabisa, si shubha kuchukuliwa. Sasa shubha inayofuata, man sanna fil islami sunnatan hasana, tutakuja kuizungumzia kesho insha Allahu taala, na maelezo wanaovioni kuhusu shubha hii, kama nilivyotajia kuwa tutakwenda shubha moja baada ya nyingine insha Allah taala, Na vile vile kama wao walivyotoa kilo, shubha yarudiwa na kilo mbili si moja, ili watu waielewe na wajue kuwa hii shubha haisimami katika hujja za dalili za Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.